Na tutembee pamoja vile tulikuwa tunatembea. Si ni kweli? Mimi sina ingine na kusema kwa sababu siombi kura leo. Leo naongelesha wote na nasema nyinyi nyote ni ndugu zangu, ni dada zangu, tutembee kwa amani. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ametutendea, na tuseme asante, na tuseme ya kwamba kwa sababu ametutendea, na sisi pia kupitia mikono yetu tutamtendea yeye pia, na tutafanya yale ambaye yatamfurahisha, yale ambaye yatajua ya kwamba sisi kama Wakenya ni taifa la watu ambao wanamcha Mungu na wanapenda wenzao.
Hakuna kitu hatari kama mdomo tamu ikuje ikuambie vile atafanya na yale anakwambia atafanya, wakati alikuwa na uwezo hakufanya, lakini leo anakwambia mimi nitakuja kufa.
If only, just for a moment, we could all just stop talking a little bit and just put into practice the things we have said today, Kenya will be a different country in less than 5 years. That's number one. We love talking about it. We love making our commitments. But the practical side, a bit tough. Let's just do it. Let's not talk about doing it. Let's just do it. That is all our people ask of us. Nothing else. We can sing from the rooftops, but all our people want is for us to do.
Mimi sio mtu wa kupiga reverse na kona kila siku.
What is the most important thing? The most important thing is peace and unity. Peace and unity in the family, in our communities, and in the country. I don't think I have a single word more I can add or take away from the sermon we have received today. I think we all know that if we pull together in that direction, there is nothing that we cannot achieve. And achieve we shall, because we are committed to bringing our people together, to learn to respect each other, to learn to live with one another, because this is surely the only way we can drive our development agenda in this country. So mine is just to join the Cardinal and to ask each one of you, join us in this struggle for a peaceful, prosperous, united country called Kenya. And I want to congratulate some of the ladies I see here wearing white, who you are doing a good job. Endelea namna hiyo. Where people sow hate, you shall sow love. Where people sow division, you sow unity. Because that, at the end of the day, is what shall ensure we take our country forward. May God bless you and what you're doing.
Yeah? Hata kama finance bill imepita, you think out of the box. Tunaweza kusema hiyo samaki ambayo imefika ni mbaya. Right? Na unaifungia. Kuna njia nyingi serikali inaweza kufanya kazi ndio tuhakikishe watu yetu wamefaidika jameni. If we really intend on serving our people kwa ukweli.